Nataka tujifunze neno la msingi. Tulikuwa tumeanza semina tangu Jumapili iliyopita. Mungu alitusaidia sana sana katikati ya wiki, kwenye siku zote tukawa tumeendelea na masomo mbalimbali, lakini theme ya semina au ujumbe wa semina ilikuwa ni fumbo la nyakati na majira yajayo. Amen.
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 Tukawa tumejifunza mambo kadha wa kadha, na hata leo Mungu anataka tupigishe hatua tena tufike mahala fulani. Asubuhi ya leo somo langu ni njia iliyofungwa. Njia iliyofungwa. Tunajifunza kwa habari ya njia iliyofungwa. Njia iliyofungwa. Wow. Mwambie mwenzako karibu ibadani. Mtingishe kidogo, mwambie karibu ibadani. Tulikuwa tukiimba vizuri, tukicheza na kufurahi. Umefika wakati ambao wengine wanaweza wakalala. Hakikisha jirani yako halali. Amen. Na kwa nature ya somo hili, uwezekano wa kulala kwa mtu upo. Kwa namna ya somo hili Mungu aliloliandaa mwenyewe, naona kabisa kuna dalili, kuna watu wanaweza wakalazwa. Hakikisha jirani halali, mwambie usilale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka tujifunze kwa habari ya njia iliyofungwa. Hebu sema njia iliyofungwa. Duniani tunaishi, lakini kila mmoja na hatima yake, si ndio jamani eh? Kila mtu ana hatima ambayo Mungu amempangia aweze kuifikia. Na tunapozaliwa kwenye matumbo ya mama yetu, hatupati hatima pale tunaposoma shule au tunapoanza biashara ama kazi. Hapana. Tunaipata hatima tangu tukiwa kwenye tumbo la mama. Unapokuwa ndani ya tumbo la mama yako, Mungu anapoweka ndani ya tumbo kama kijusi, na unakuja unazaliwa kama katoto. Unazaliwa ukiwa tayari na hatima yako umevikwa, ambayo mbingu inakutazamia uweze kuifikia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unapozaliwa kama mwanadamu, unaishi kama mwanadamu, unanyonya kama katoto, unakuwa unakwenda primary school, unakwenda tayari hatima yako unayo. Ipo tayari umeshavikwa ili uweze kwenda nayo. Lakini ili kuifikia hatima yako, kuna njia zinakupasa upite ili uweze kuifikia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna njia maalum ambazo zinakutakiwa wewe upite. Kwa mfano, ukiwa na hatima ya kuwa mfanyabiashara mkubwa kwenye taifa, ukiwa na hatima ya kuwa mkulima mkubwa kwenye taifa, ulilishe taifa kwa kilimo. Unajua kuna watu wanalisha taifa kwa kilimo eh? Kuna mtu ana mashamba ya ngano makubwa na mashamba ya mahindi makubwa mpaka serikali inakopa kwake. Kwa hiyo ukiwa na hatima hiyo, kuna njia za kupita ili uweze kufikia kwenye hatima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la hatima, wazungu wanaita destiny. Jambo la hatima ni jambo la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la hatima ni jambo la kiroho. A destiny, you cannot see a destiny. A destiny ni invisible. Hatima ni kitu ambacho hakionekani lakini kiko kwa mtu. Na hauwezi ukajua hatima ya mtu mapema sana. Unahitaji muda, anapopita kwenye njia zake ndio unajua huyu ni nani. Na ndio maana kuna mtu yuko hapa akipewa microphone aimbishe, unajua kabisa kwa uimbaji huu huyu ni mwimbaji, ameitwa kumsifu Bwana. Lakini inawezekana kabisa kabla ya hapo miaka miwili nyuma alikuwa hajaonekana. Kuna mtu huko hapa unayo hatima, hakuna mtu aliyeigundua. Lakini siku moja ukikaa kwenye track ya njia yako, kila mtu atajua, oh, kumbe huyu bwana ni mwinjilisti. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo hatima ni kitu ambacho kila mtu anacho. Hebu sema, mimi ninayo hatima ya maisha yangu. Whether umeifikia ama haujafikia, lakini ipo. Na unahitaji njia za kupita kuelekea kwenye hatima. Lakini kwa bahati mbaya sana, hizi njia za kupita kuelekea kwenye hatima zinaweza zikafungwa. Na nisikiliza jamani, sio wewe, ni njia zako zikafungwa ama zikachengeshwa wakiwa na lengo usifikie hatima. Hata kama utaifikia, uifikie ukiwa kibibi kizee. Kutakuwa na raha gani kuanza kuhubiri huko mzee? Kutakuwa na raha gani kuanza kuwa mfanyabiashara tayari unatafuta fimbo ya kutembelea? Na ndio maana kuna baadhi ya watu wazima wazee ambao umri umeenda sana, kuna njia zilifungwa zamani, wakapata shida, hawajafikia hatima yao. Katika utu uzima wao wanapambana na wao ili wahubiri Injili. Unamuona yupo tu naye anang'ang'ana mpaka unawaza hata wewe unaimba kwaya, naye yupo tu kwa sababu ndio hatima yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapoleta somo kama hili, maana yake anataka tujifunze kwenye nyakati zetu, tuzitengeneze njia zetu, tuondoe miiba na mbigili ili twende vizuri kwenye hatima kwa jina la Yesu.
Lakini wafunga hatima wapo, na hapa leo kama kuna mtu ulifungwa njia yako ili hatima yako usifikie, walioifunga hiyo njia leo watanyooka kwa jina la Yesu. Amen. Utanielewa baadaye kwa jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana kwa ajili ya makofi mengi mengi. Mshangilie Bwana. Hebu twende pamoja na mimi kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 14. Exodus 14, Kutoka 14. Kuanzia mstari wa 15. Imeandikwa Kutoka 14 mstari wa 15. Hata kama una Biblia ya simu fungua, usikae kama uko kwenye mwendo kasi, tafuta hata kwenye Biblia uchungulie chungulie angalau. Maana sisi kuna mwingine anaweza kwenda kanisani na kanoti buku tu hana Biblia. Peni anategemea azime kwa mwenzake. Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 imeandikwa, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Huyu ni Mungu anaongea na Musa baada ya Musa kwenda kumlilia Mungu. Kwa nini Musa alikuwa anamlilia Mungu? Musa alikuwa anamlilia Mungu kwa sababu safari yao kutoka kwenye nchi ya mateso, kutoka kwenye nchi ya utumwa, nchi ya Misri, kwenda kwenye nchi ya ahadi. Wameruhusiwa na Farao tayari, lakini wanafika mahali wakaikuta bahari ya Shamu. Walipoikuta bahari ya Shamu wakaona hamna njia. Wako katika njia kwenda kwenye destiny yao. Wako kwenye njia kwenda kwenye hatima ambayo Mungu aliwaambia tangu kizazi na kizazi. Lakini wamefika mahali wameikuta bahari imetanda, hawaoni njia. Wana wa Israeli wakaanza kulia, Musa naye akaanza kumlilia Bwana. Ndio Mungu akamuuliza Musa, kwa nini unanililia mimi? Chukua fimbo yako, nyosha kwenye bahari. Bahari itagawanyika, mtapita. Tunaanza kujifunza kwanza kabisa wana wa Israeli, nikwambie symbolism ya wana wa Israeli. Kibibilia wana wa Israeli wana symbolize sisi watakatifu wa Bwana leo tunaosafiri kwenda kwenye nchi ya ahadi mbinguni. Nasikia jamani? Ukitaka kuyajua maisha yako yote, wasome wana wa Israeli safari yao yote, utajijua ni wewe. Walipita mahala pagumu, na wewe tegemea utapita mahala pagumu. Walilia jangwani, na wewe utalia jangwani. Kama hujawahi kulia, na kuhakikishia utalia tu siku moja. Kwa sababu hata mimi niliwahi kulia na Yesu aliwahi kulia. Usilie, wewe ni nani? Mwambie mwenzako utalia tu. Matter of time. Amen. Utafanya nini wakati unalia ndio kinajalisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanatokea kwenye nchi yao ya utumwa, wanakwenda kwenye nchi ya ahadi, lakini baadaye wakaja wakakuta kwamba njia imefunga. Njia ilipofunga watu wakaanza kulia. Mtu yoyote unayeiendea njia yoyote ikifunga, lazima utahuzunika. Njia ikifunga huwezi kuwa na furaha, huwezi. Utahuzunika, utalia, utasononeka, utalaumu watu, utatafuta mtu wa kumwangushia jumba bovu, kwa sababu njia imefunga. Yesu atusaidie sana. Lakini angalia andiko hilo tena mwendelezo wake. Kitabu kile cha Hesabu. The Book of Numbers 21. Hesabu sura ya 21. Unajua ukihubiria watu wengi wengi, kuna ambao wameishia form 3, usiposema kwa Kiingereza kidogo hawakuelewi. Kwa hiyo ukiona Numbers, Exodus mnivumiliage tu, si ndio eh? Tunamponya na ule anayeona kwamba yeye mpaka uhubiri Kiingereza ndio yuko kanisani. Hesabu sura ya 21 mstari wa 4. Hesabu 21 mstari wa 4 imeandikwa, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya njia ile. Hebu sema badala yangu, sema watu wakafa moyo kwa sababu ya njia ile. Wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Hawa watu wakafa moyo, sio kwa sababu Musa ni handsome sana. Hawa watu wakafa moyo sio kwa sababu eti Mungu hawapendi, hapana. Walikufa moyo kwa sababu ya njia. Kuna mahala unaweza kuwa unapita kuelekea kwenye hatima kama mwanadamu, lakini kwa sababu ya njia zako unazopitia ni ngumu sana, unakufa moyo, unasema mimi siwezi kufikia kule. Unapita kwenye njia ambazo ukimhadisia mtu hawezi kukuelewa. Unapita kwenye mazingira, unatakiwa kuwa mtumishi wa Mungu kwa mfano, unatakiwa kuwa mhubiri wa Injili, lakini njia unazopitia ili ufikie mhubiri wa Injili ni njia matata sana, mpaka unawaza itawezekana kweli? Unafika point unasema mimi siwezi kuhubiri Injili, niwaachie wengine. Kwa mfano, mimi niliwahi kunitokea siku moja, najua kabisa destiny yangu, wito uliopo kule mbele ni kumtumikia Bwana.
Kwenye kuhubiri Injili. Najua, nilikuwa najua. Lakini nikiwa najua sasa nafikaje kule, ndio tatizo lilipo hapo. Katikati kuna njia ngumu. Unapata mwaliko wa kwenda Zambia, anakutuma mtu unaenda Zambia, anakurecommend kabisa, anakuja wewe kwenda Zambia. Unapanda basi unafika Chalinze, mabasi ya Zambia, unafika Chalinze, anaingia inbox kwa yule anayetakiwa kukupokea, anamwambia msimpokee huyo kijana, block namba yake, msiwasiliane naye. Ili ukifika Zambia ukose kukupokea, unashangaa Lusaka. Unanielewa haya mambo?
Amen.
Lakini unajua kabisa mimi ni mtumishi wa Mungu, mbona kama najisikia kuhubiri Injili, na umeona kabisa tayari connection imetengenezeka. Unapita njia mpaka ukikaa mwenyewe chini unasema, hivi nimeitwa kweli kwenye hili au unajipendekeza? Unasema hili haliwezekani. Kumbe ni njia ngumu, wanaifunga njia usiweze kwenda. Nina habari njema leo kwenye maisha yako, kama kuna njia zimefungwa, leo tutazifungua kwa jina la Yesu. Na kila mmoja aende kwenye hatima yake. Haleluya. Amen. Kwa hiyo